We are together again, just praising the Lord. We are together again, in one accord. Something good is to happen. Something good is in his store. We are together again, just praising the Lord. We are together again. My brothers and my sisters, I greet you in the name of the Lord Jesus Christ, who is my personal Savior. I am born again according to 1 Peter chapter 1 verse 23. It says, being born again, not of corruptible seed, but of incorruptible, by the word of God, which liveth and abideth forever. Neno la Mungu linasema, we are born again by the word of God. And I mentioned the last time that the word of God is a seed. Na Ufunuo hapa wa Yohana, John is telling us, John the Apostle is telling us that we are born again by the word of God. Na neno la Mungu ni mbegu. Na neno la Mungu ni mbegu isiyoharibika. Na ndiposa tunaona katika maandiko, Mungu alipoumba baba yetu Adamu wa kwanza, ile kitu ya kwanza alifanya after creation, after forming him with man and breathing his life, his breath and his spirit in him, God gave Adam a shamba. In Genesis chapter 2, verse 9, God gave Adam a shamba, alimpatia shamba. It's like a farm. And he gave him the authority. He gave him the mandate to man and manage that farm. And then the other thing that God did in Genesis chapter 2, verse 16 and verse 17, God gives Adam a command, which is the word, which is his word. And he tells Adam, you can eat from all the trees of this garden, but from the tree of the knowledge of good and evil, you shall not eat, and on the day you eat thereof, you will surely die. So it was definite that Adam was meant to live by that word. Mungu alikusudia Adamu aweze kuishi kwa hiyo neno. Ndio fellowship, uhusiano wake na Adamu ilikuwa ndani ya neno lake. Na kwa sababu sisi ni uzao wa Adamu, uhusiano wetu na Mungu lazima uwe ndani ya hili neno. Kwa sababu ilifika mahali hapo Genesis chapter 3, Adam alitembelewa na shetani kupitia bibi yake Eve, na akaweza kukula lile tunda Mungu alisema wasiile. Na walipokula ile tunda, Mungu alikuwa amesema hakika watakufa. Na ukweli ni kwamba walipokula hilo tunda, Genesis chapter 3 pale verse 6, Adam was there with Eve. Eve alikula lile tunda, alafu akapatia bwana yake Adam aliyekuwa hapo kando na yeye. Wakala ile tunda. Na kwa sababu Mungu ni neno, na Mungu hutenda kazi kupitia neno lake, lazima neno lingetimia. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Adam alikufa. Hakufa kimwili, alikufa kiroho. Kwa sababu kimwili, maandiko inatuonyesha alivaa nguo ya matawi. Alianza kuharibu sasa bustani ya Mungu na kutafuta matawi ya kujifunika uchi wake. Kwa sababu ni macho ya kimwili ilifunguka. Ile ujuzi na ujanja ile Mungu hakutaka Adamu awe naye ilimuingia sasa. Kwa sababu Mungu anapoumba mwanadamu ako na kusudi, ako na mpangilio mzuri, na Mungu anataka mwanadamu aishi kwa neno. Na ndiposa unaona shetani alipotokea Yesu Kristo in Matthew chapter 4, akamwambia ale.
Abadilishe mawe ikuwe mkate ale juu alikuwa na njaa, alikuwa ametoka kufunga. Yesu alimwambia mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake. But the word. Inafaa tuishi, tunaishi kwa neno. Na ikiwa wewe uko pale hujatafuta nafasi ya kuchibua hili neno la Mungu vile limeandikwa, ole wako. Kwa sababu ile shida tuko naye siku hizi, sisi tunajua maandiko inasema kanisa ni roho. We are the temple. We are the living temple. We are the church. What is the meaning of a church? In Matthew, the Bible says the church is a gathering. Because Jesus Christ said he will build a church on the rock of the revelation that Peter had. We are the church. We are the temple. A church is a gathering of saints. Because biblically, when you believe in the word of God, which is Jesus Christ, the Bible says you are born again. Why? Because Jesus Christ says his word is what washes us in John 15:3. I quoted that scripture. Naomba nisimame hapo kwa leo, lakini Mungu akinijalia injili itaendelea. Mbarikiwe na Mungu na wapendwa, ninawapenda zaidi. Haleluya. Amen.